Tutaka karibishwa kwake, tutaka karibishwa kwake, tutaka karibishwa kwake katika mkutano kubwa huko juu. Wimbo wa mbinguni kama maji utakapovuma, utukufu wake Yesu tutaona. Nami pia kwa neema nitafika siku ile kusikia neno lake la karibu. Tutakakaribishwa kwake, tutakakaribishwa kwake, tutakakaribishwa kwake katika mkutano kubwa huko.
Wewe unataka kusimama, simama.
Mungu atawafufua watu wake siku ile, na Wakristo hai watabadilishwa, wote watanyakuliwa kumkuta Bwana Yesu.
Simama, simama.
Tutakusanyika wote huko juu, tutakakaribishwa kwake, tutakakaribishwa kwake, tutakakaribishwa kwake katika mkutano kubwa huko juu.
Ni mapenzi ya shetani.
Wapastori, karibuni tuombe Mungu.
Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na roho usikiaye njo. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka zitakuwa kwetu mbinguni. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka zitakuwa kwetu mbinguni juu.
Kabla ya kuomba Mungu ni lazima tuulize, inawezekana kati yetu kuna watu ambao tangia kuzaliwa kwao hawajapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakiwepo watabaki hapa ili tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama tumesimama mbele ya wacholi wako ambao wamejitambua ya kwamba wako mbali sana na wewe kwa sababu ya tabia.